Habari marafiki, mimi ni Daudi. Labda mmesikia hadithi yangu. Ndiyo, mimi ndiye mvulana aliyemshinda jitu Goliati. Lakini kabla sijawa shujaa nilikuwa mchungaji wa kawaida tu. Kila siku niliwalinda kondoo wangu na kuwaokoa kutokana na simba na dubu. Ingawa nilikuwa mdogo zaidi katika familia yangu, nilijifunza umuhimu wa ujasiri na imani. Siku moja nilisikia kuhusu jitu la kutisha liitwalo Goliati. Kila siku alikuwa akiwadhihaki askari wetu. Hakuna mtu aliyethubutu kupigana naye. Ndugu zangu wote walikuwa jeshini, lakini hata wao walimwogopa Goliati. Niliamua kukubali changamoto, hata kama kila mtu alifikiri nilikuwa nimechanganyikiwa. Mfalme alijaribu kunipa silaha, lakini nilikataa. Nilihitaji tu kombeo na imani yangu. Hey, nilipokutana na Goliati, alinidhihaki kwa sababu ya ukubwa wangu.
Nitatoa nyama yako kwa ndege wa angani na wanyama wa porini.
Ninakuja kwako kwa jina la Bwana wa majeshi. Nilijua kwamba nguvu halisi hutoka ndani. Nilimpiga paji la uso kwa kombeo langu na jitu likaanguka. Katika wakati huo, nilielewa kuwa nguvu ya imani inaweza kushinda kikwazo chochote. Uzoefu huu ulinifundisha jambo moja, usidharau uwezo wako.
Uzoefu huu ulinifundisha jambo moja, usidharau uwezo wako.
Kila mtu ana Goliati wake mwenyewe wa kukabiliana naye.
Kila mtu ana Goliati wake mwenyewe wa
Kukabiliana naye. Lakini tukiwa na imani na ujasiri, tunaweza kushinda chochote.
lakini tukiwa na imani na ujasiri, tunaweza kushinda chochote.
Kwa hiyo bila kujali changamoto unayokabiliana nayo, jiamini, una nguvu zaidi kuliko unavyofikiri.
Kwa hiyo bila kujali changamoto unayokabiliana nayo, jiamini, una nguvu zaidi kuliko unavyofikiri.